Naitwa Juma Salum au maarufu Mzee wa Kubipu, ni katibu mkuu wa bonanza hili la Ujirani Mwema mkoa wa Dar es Salaam, ambalo linahusisha timu wanachama 10 pamoja na ikitokea waalikwa basi tunakuwa nao, lakini wale ambao tunajikongoja toka wakati umoja umeanza bado wako wanachama 10 ambao tumeanza mwaka 2008 mpaka kufikia leo. Tunashukuru Mungu bado tunaendelea na hizi harakati zetu za michezo kwa kupitia watu wazima ambao nyakati za ushindani zimemalizika. Kwa hiyo sasa hivi wao wamekuwa ni watu ambao tunaimarisha afya na kuendelea kutengeneza kama mifano kwa wale ambao wanautaka mchezo wa mpira.
Masudi Msangi kwa studio hapa kama kawa vipi?
Na bado sasa kuandaa kikosi ambacho kwa wanafanya mabonanza kama haya.
Alright. Masudi Msangi atakuwa ni Mchaga mjinga mjinga tu huyu.
Mnatembea kwa mkoa wa Dar es Salaam mara ngapi na sehemu gani ambazo kwa mnaenda sana?
Masudi Msangi atakuwa ni Mchaga mjinga mjinga tu.
Mara nyingi sisi hizi timu, katika hizo timu 10, ina maana hususani wilaya ya Ilala, Temeke, Kigamboni
Masudi Msangi. Yaani Masudi ni
Tulikuwa tunaomba popote ulipo Omega au Gabriel,
na wenzetu wa Kinondoni wakati ule kabla hazijagawanyika gawanyika kwa Ubungo na kadhalika, tunao hao ambao Ulongoni ambao ni wa Ilala, Stakishari, kuna Kivule, Kitunda, kisha tuna Makangalawe na Vituka na tuna Mbagala pamoja na Kigamboni, na sasa tumepata wenzetu wengine ambao ni Kipunguni na Tuangoma, au vile vile tunashirikiana nao kwa nyakati tofauti katika hii kuimarisha huu umoja wetu, ili kuona kwamba wachezaji walioshiriki zamani ambao mara nyingi kama alivyosema mwenzangu huwa wanapotea, wakishamaliza lile soka la ushindani basi humpati tena, anakuwa amepotea, ama kwa kutokukubali kwamba sasa muda umemalizika, au kuona tu kwamba kwa nini nimeondoka ghafla.
Omega Gabriel, tuwaona hapa uwanjani. Kwa hiyo tunakuhitaji huku karibu na DJ na mimi hapa Kipopo, tunawaomba hao wachezaji waje hapa. Emmanuel Gabriel, Omega Sele. Lakini hapa karibu tunaye Orlando wa Azam, kwa hiyo tutaanza kuendelea naye.
Kwa hiyo tunakuwa nao tena hapa ili mradi tu wanakuwa mfano kwa wale ambao nao wanataka kupita katika tasnia hiyo, ili wawe mfano kwao.
Asante.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa onyeshe kwamba moja pia bonanza kama hili, je, mnatoa fursa gani kwa vijana ambao wana vipaji wanataka kufika mbele?
Na niko naye Martin Jembele, mzee wa Zanzibar, hatuna ubaguzi.
Vijana ambao wana vipaji mara nyingi, kwanza tunapokuwa tunafanya matangazo huwa tunahakikisha kwamba huyo ni mchezaji fulani, kwa sababu akishavaa jezi mwingine huwezi kumjua kama huyu ndio Kinji au huyu ndio Abubakar Mtilo au nani. Lakini mpaka mtu ambaye, kumbe yule ndio Abubakar Mtilo au kumbe yule ndio Kinji au kumbe yule ndio Mgosi. Mbona yani wanachukulia kwamba akiwa kwenye jezi ile ambayo ya ushindani anakuwaje. Lakini sisi tunashukuru kwamba wanapomuona alafu na vile vitu ambavyo wanafanya kwamba huyo sasa ndio mtu mzima, lakini wakati alipokuwa yuko kwenye ushindani kulikuwa na vitu zaidi hapo. Kwa hiyo inatusaidia vijana akaondoka na kitu kwamba kumbe mchezo wa mpira unawezekana, lakini kwa kufuata taratibu zake ambazo kikubwa ni nidhamu. Kwa sababu pasipo nidhamu basi inakuwa huwezi kuunda chochote hata katika namna yoyote, uongozi, ufanisi, hata nyumbani kwako kama huna nidhamu basi kila kitu kinakuwa sicho.
Pengine wito wako sasa ni upi husika wafanye nini ili waweze sasa kujoint pamoja kuweza kuonyesha kwamba population ya watu wanaongezeka na watambue mambo kama haya yana thamani kubwa sana katika jamii.
Mtangazaji hapa. Asanteni kwa kutusikiliza. Endelea matangazo hapa na pale. Vipi? Asante sana.
Mamlaka husika pamoja na kuwa wana changamoto nyingi, yani yale majukumu niseme, wana majukumu mengi wa kuhakikisha kwamba kuna zile zilizoko kwenye ushindani, zilizoko matayarishoni kwa ajili ya mashindano, lakini kuna sisi ambao tuko nje sasa hatuhusiki kabisa katika mashindano. Ingawa nimesikia tetesi kwa mbali kwamba kunataka kuanzishwa ligi ya tunajiendesha wenyewe kwa kupapasana mifukoni, basi tunakwenda leo kwa ndugu yetu Kitunda, tunakuja hapa Kitunda, tunakwenda kwa ndugu yetu Kivule, tunakwenda Kivule. Kwa hiyo hayo yanapojitokeza, fursa zipo, tunawakaribisha kuja kuwekeza, inaruhusika. Manake wakija wao na matangazo yao. Kwa mfano sasa hivi naona, ingawa ni mapema mno, nawaona Mbagala wana kitu kifukoni Togabe, inawezekana kwamba kwa namna fulani labda amewaona na basi na wengine wawe mfano katika hilo. Asante kiongozi, asante.